Hawa wa kikosi cha Simba Sports wakiingia uwanjani hapa baada ya kumalizika fainali ya Young Africans dhidi ya Azam FC ambapo Yanga amefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Unamwona Kibu Dennis Prosper, Edwin Balua, namuona Dese Mukwala, mastaa wote wa kikosi cha Azam FC, cha Simba Sports Club, Jean Charles Ahoua, Fabrice Luamba Ngoma, Augustino Okejepha, Valentin Nouma, mastaa wa kikosi cha Simba wakiingia uwanjani. Walikuwa wakisubiri mpambano umalizike ili waweze kwenda kuvalishwa medali zao za mshindi wa tatu baada ya kushinda goli 1-0 mchezo uliotangulia mapema dhidi ya Coastal Union. Mastaa hao wa kikosi cha Simba Sports wakielekea ndani, yakiwa ni maandalizi kwa ajili ya kwenda kuvaa medali zao za mshindi wa tatu. Namwona mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Jonas Gerard Mkude akiwasalimia hapa mastaa wa Simba, timu ambayo Jonas Gerard Mkude huyo akiwasalimia mastaa wa Simba, timu ambayo amewahi kuhudumu mwanzo. Hicho ni kikosi cha Simba Sports Club baada ya kumalizika fainali ya ngao ya jamii kati ya Young Africans na Azam FC. Wao wanasubiri sasa kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuvalishwa medali zao za mshindi wa tatu. Mchezo wa mapema kabisa uliowakutanisha Simba Sports na Coastal Union kutoka Tanga, na mchezo kumalizika kwa dakika 90, Simba wao wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Wanaelekea uwanjani sasa kwa ajili ya kwenda kuvalishwa medali zao. Medali zenyewe ni hizo hapo zinaonekana. Medali zinaonekana zikiwa zimeshikwa na walimbwende kabisa. Medali hizo, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, lakini pia mshindi wa tatu. Fainali ya ngao ya jamii 2024-25 ikiwa ni ishara kabisa ya ufunguzi wa pazia la ligi kuu NBC ya Tanzania bara, ushindi wa magoli 4-1 waliopata Young Africans. Goli la mapema kwa upande wa Azam FC lilifungwa na mchezaji wa zamani wa Yanga Faisal Salum Abdalla Feitoto, huku goli la Yanga la kusawazisha likifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Halikukaa sana goli la Azam, takriban dakika 5-4 Yanga wakawa wamesawazisha. Goli la pili la Yanga likifungwa na Shadrack Boka, yeye alipiga cross ambayo ilimpelekea Yoro Diaby, beki wa Azam FC, kuweka mpira wavuni na akawa amejifunga. Lakini goli la tatu la Young Africans lilifungwa na Stephane Aziz Ki akipokea pasi nzuri kwenye kona ya Pacome Zouzoua, akawadaa walinzi na akaiweka ndani, ikawa goli la tatu. Lakini goli la nne la Young Africans limefungwa na Clement Mzize akipokea pasi nzuri ya Clatous Chota Chama.